Haya, sisi mchezo wa kesho dhidi ya Pamba ndio mchezo wa kwanza wa ligi. Hatujawahi kucheza na Pamba msimu huu. Hatujacheza naye mchezo hata mmoja, ndio mchezo wa kwanza tunaenda kucheza. Mchezo uliopita siwezi kusema kama mchezo ulichezwa, mchezo ulivunjika na wenzetu walipata alama za mezani.
Mliuvunja kaka, mliuvunja.
Umeona bwana, wanavunja waamuzi, hata sheria za mpira hujui mbona wanaangusha
Kaka, mlivunja mchezo, sio waamuzi. Waamuzi hawezi kuvunja kaka.
waamuzi, wanavunja mchezo. Wewe kanuni usijui.
Kaka, ulitaka sasa tucheze kwenye giza kaka. Sasa tena sio mpira tena huo, sasa ni vita.
Kulikuwa na giza, anayevunja mchezo ni mwamuzi.
Sasa hiyo giza lilijileta lenyewe kaka.
Kulikuwa kuna uwezekano wa kucheza kesho asubuhi.
Sio tu asubuhi, sisi hata wangesema saa 1 asubuhi tena, sisi tungezima.
Basi walivunja waamuzi, ndio kubaliana mimi hapo.
Sio waamuzi kaka, mlileta giza. Sasa tungechezaje kwenye giza?
Giza si Yesu.
Mimi waulize sasa wale, sio sisi. Sisi kazi yetu ni kutwanga.
Sawa. Naomba niseme kwamba mchezo ule siwezi kuuzungumzia sana kwa sababu niuzungumzie mchezo wa kesho kwa sababu ndio mchezo wa kwanza tunakutana na Pamba na of course tumejiandaa vizuri.
Endelea baba.
Nirudie tena. Dodoma Jiji tumepanda ndege kuja Mwanza kula mwewe na ni kwa ajili ya kilomita za kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na ratiba yenyewe ilivyokaa. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo na sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Ni mwendelezo tu kwa sababu wanapotokea makao makuu ya nchi, chama na serikali, ndege ni kama tu chakula, yani asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo amelizungumzia kwa sababu kwake ameona kama ni jambo kubwa sana, ndio maana amelizungumzia. Sisi kwetu ni jambo dogo tu kama kuendesha baiskeli. Jambo lingine, tunawaheshimu Pamba na tunauheshimu mpira na tunaheshimu matokeo. Wana kikosi kizuri ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, wana benchi zuri la ufundi. Tunamfahamu Baraza amepita kwetu, lakini ukiangalia Dodoma Jiji sasa ndio unagundua changamoto za Pamba ziko wapi. Yaani ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji ndio unagundua kwamba Pamba ni wazuri, lakini Dodoma Jiji ni wazuri zaidi. Anasema wametoka kuteleza, sisi kwetu wataanguka kabisa. Kama mchezo uliopita waliteleza, kesho wataanguka kabisa. Ni mchezo mgumu, ila utakuwa mchezo mzuri sana. Hivyo nimsaidie pia kuwaita mashabiki wa timu yoyote. Unajua mpira unaweza ukaja uwanjani, nia yako ilikuwa uje kuishabikia Pamba, ila kwa kabumbu safi la Dodoma Jiji ukaishabikia Dodoma Jiji, au umekuja kwa lengo la kushabikia Dodoma Jiji, lakini kwa kabumbu safi la Pamba ukaishabikia Pamba. Hao ni mashabiki wale ambao wao wanapenda soka, hawapendi kitu fulani. Kwa hiyo mashabiki waje, wenzetu pia wapate mapato kama ambavyo wao walikuja kwetu tukazungumza naye akatuombea mashabiki wakajaa, lakini mchezo wa kufanikiwa kuendelea utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo muhimu, mchezo mzuri. Kesho Dodoma Jiji hatuna option yoyote zaidi ya kushinda. Yaani hatuna option nyingine yoyote duniani ya mpira zaidi ya kushinda. Wiki hii amefanyika matukio, tukio moja kubwa. Moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinaamini kwamba wana benchi zuri la ufundi na wana kocha bora kwenye ligi hii ni Mtibwa. Lakini tumemfungisha virago sisi Dodoma Jiji. Hatusemi kwamba kesho tutamfukuzisha Baraza, hapana, ila tunakwenda kucheza mpira na mpira ni dakika 90. Kwa tunaamini sisi hata kama waandishi mkiamua kujikusanya hivyo mlivyo, mkawa 11 mkasema tucheze na Dodoma Jiji, jambo letu la kwanza tutawaheshimu kwa sababu tayari ni timu ya mpira hiyo. Hata ukienda kunichukulia kina mama 11 pale wanauza vitunguu hapo mlango mmoja, ukasema bwana tunaomba mechi, sisi kwanza tutawaheshimu hao kina mama. Alafu jambo la pili tutapanga full mkoko. Kwa hiyo sisi hatunaga mechi ndogo. Yaani hata kama wakija watu wenye ulemavu wanataka mechi, bado utamuona ndani Waziri Junior, utamuona William Edgar, golini utamuona Mgole. Yaani kikosi kile kile cha kwanza utamuona Salimini Oza. Hata tushinde 100. Lakini cha kwanza ni kumheshimu. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Pamba, tunauheshimu mpira. Pamba wana kikosi kizuri, wamekuwa na wakati mzuri pia. Ukiangalia kwenye nafasi wako juu yetu, na plani zetu sisi ni kumaliza ligi kwenye nafasi 5 za juu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili tuweze kusogea huko tunakotaka kwenda ni pamoja na mchezo wa kesho dhidi ya Pamba. Na of course tunaamini kutokana na the way tulivyojiandaa, the way tulivyo set standard zetu, tunaamini tutakwenda kupata matokeo mazuri. Jambo lingine la mwisho, wako mashabiki wa Dodoma Jiji ambao nadhani sasa hivi asubuhi watakuwa wanaingia Mwanza, waliondoka jana usiku. Namshukuru Mwenyezi Mungu wameweza kufika salama, na kesho watakuwa sehemu ya kuwaongezea Pamba mapato.
Kwa sababu si waga tukisafiri hatusemi mashabiki waingie bure. Hapana, hata yeye pia walipokuja si mlilipa Sheikh. Nini hicho unaangalia?
Si na chati kaka.
Kwa unaangalia wanawake lakini Moses kwenye simu.
Na chati.
Sisi tuko kwenye press kaka.
Kaka, hii inarekodiwa hii, atakuja kuona mke wangu kaka, usinitafutie matatizo kaka.
Sasa nini au nimeona vibaya?
Nilikuwa nakuonesha mambo mengine ya kiongozi. Sasa unataka kusema mbele ya waandishi tena hapa kaka?
Niliona sehemu kama ya paja hivi.
Hapana kaka.
Sio?
Chief, rekebisha hiyo kauli
Basi jamani, alikuwa anaangalia mambo ya uwanja. Hiyo sehemu ya uwanja imepauka kidogo, nilikuwa imeonekana kama paja lakini kumbe ni sehemu ya uwanja.
kaka. Waje na tujaribu kuheshimiana.
Basi sawa, samahani sana. Kwa jamani, karibuni sana kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Hii ni Jambo Dabi. Moja kati ya nadhani mmeamua tu kuzishughulikia dabi nyingine, lakini ukifuatilia sana, ukiwa mtu sana wa mpira, hakuna dabi nzuri, ngumu, tamu kama Jambo Dabi. Kesho mpira utaongea. Kesho haya ambayo tunayazungumza hapa kesho yataonekana. Tuje kwa wingi, tuje tuangalie mpira mzuri, mpira safi. Sisi hatunaga malalamiko. Sijawahi kusikia mnalalamika.
Hata kwa utani.
Hata sisi pia hatujawahi kutusikia tunalalamika. Kwa hizo vilabu vinavyoendelea kulalamika, hakutakuwa na malalamiko. Atakayeshinda kesho maana yake alijiandaa salama, alijiandaa vizuri, na tunaamini kabisa kwamba mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio huwa anasema leo nimpe huyu, kwa sababu unaweza ukafanya kila kitu kudadadeki usitoboe, zikawa zinakula mwamba zinarudi. Kwa hiyo kujiandaa vizuri, kuamka vizuri, kuwa na timu nzuri na kudra za Mwenyezi Mungu kesho zitaamua mshindi nani. Karibuni sana.
Mnaingia kwenye mchezo wa kesho na majeraha kiasi gani? Kati ya alama 6 tayari wenzenu wameshachukua alama 3, lakini pia kwenye mchezo wa kesho mnaenda wao wenyewe wako mbele yenu kwa tofauti ya alama 1.
Yes.
Kwenu ninyi ni nzito kiasi gani?
Ya, ni kama mechi ya fainali kwa sababu sisi kuna kitu tunakitaka. Ni zaidi ya fainali, ni zaidi ya dabi. Na kwenye ishu ya majeruhi kwenye mchezo uliopita, maana yake tulipata majeruhi mmoja. Dickson Muhilu hakusafiri na kikosi kwa sababu ya majeruhi ambayo aliyapata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako vizuri, wako salama, wako sawa, na hakutakuwa na, kama alivyosema Moze, hakuna kisingizio cha fatiki, hakuna kisingizio cha majeruhi, hakuna nini. Kwa hiyo kesho mpira ndio utaongea. Tuje kwa wingi uwanjani tupate matokeo mazuri.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.